Kwa njia mkasema hapana, mheshimiwa, mpaka lazima utusalamie. Wengi ambao hawajaniona live live hivi wanione, si ndio? Nese ndio mwana wenyu, si ndio? Kho esie enjendanga isaino noenjenda kila mahali nokhubora vijana befwe ya kwamba this time round tusiachie mama zetu with the responsibility of electing leaders. Sisi vijana ikifika wakati wa election tunaenda kufanya huko, tunaenda kazi zingine, tunaacha mama wanakaa kwa line mpaka saa 11. Ndio unaona sasa viongozi wengi wanasahau na ambao wanaweza wasikiza. Hiyo ndio imefanya mimi kama Peter Salasya kuanza kuunganisha vijana. Nimetembea last, hiyo ilikuwa nini, second tour. Last tumekuwa Bungoma, tumekuwa Trans Nzoia, tumekuwa kule Vihiga, tumekuwa Busia, tena tuko hapa leo. Lakini agenda ni kuonyesha kwamba sisi vijana come 2027 lazima tukue na sauti moja. Na hata kama sisi pia kando na hiyo, sisi kama watu wa Western Kenya, mara hii tuende na sauti moja. Sisi huku Western watu wamedharauliwa sana. Sio tu kwa sababu viongozi ni wabaya, lakini wanajua sisi tuko divided. Na unapata maybe wa Bungoma wanaenda mrengo huu, wa Trans Nzoia wanaenda mrengo huu, wa Vihiga wanaenda Trans Nzoia huu. Ndio unapata viongozi wetu, kwa sababu kuna viongozi ambao wakienda huko wakipata kazi kubwa kubwa, alikuwa akitumia olo oe eheboro luya na enywe mwamanya mbu ulia yabolanga muni mjukuu wa namba 10 na ngapi fulani. Yani okhwirumushira oburuchi bw'omuwanga muwuliranga lano naye senkalusi yoburuchi buno ebuwanga murekeresinga shembolanga nesho lishichiranga buli wenzya nenzya kata na Nairobi banjama, nenzya Mombasa banjama, nenzya buli wosi wosi kata juzi ngambawulire bakhwire sa bukhula khubera bandu banjama, bakhwire sa bukhula khubera ebolanga bulamba. Lakini yote ni mambo ambayo tunataka tusimame imara. Mimi nataka mara hii tusimame sana, sisi tuwa control hao, sisi ndio tuko in charge. Na mimi nimewaambia watulize bodi, sisi ndio tutapatia hata leadership. Na mimi niliambianga watu wa Mumias constituency ya kwamba wakati nitachaguliwa kuwa mbunge, Mumias itafanya kazi. Hata ile miradi ingine mmesikia ile ya Cogen na ile ya nini ingine hiyo, mimi ndio niliuliza rais hiyo wakati tulikuwa pale Mumias. Sasa ndio wakapata opportunity ya kuanza kutafutia pale, but hiyo ni maneno kidogo hapa tumeshaisolve, na hiyo Cogen zitafanya kazi. Mambo mengine siasa Mumias tulimaliza. Sasa Mumias ifanye kazi bila mwanasiasa yoyote kuingilia huko, si ndio? Sasa mimi nataka niwaambie watu wangu ya kwamba tusimame na mimi, msimame na mimi. Khulwokhubera ndalenjere nembola mbu awo ndanyala khuba the first leader utso khuunite the Luhya nation for the first time. Muwuliranga ne finyalikhana nomanye makhwa kanyala khutsia kari nawo ni Nyasaye abola mbu president wa kwanza khulebulia naromu nabo muwanga khulobelosya abukusu banjamire, abamarakoli banjamire, ababebulekeria banjamire, beyi banjamire, echicha banjamire. So hiyo inaonyesha kwamba that this country is ready for change. Na unajua kitu ambayo ilinifurahisha mimi wakati nilipigwa, the entire nation of Luhya walisimama na mimi na wakakashifu yale ambayo ilikuwa inafanyika. Hii inaonyesha kwamba the Luhya nation is united, na ilikuwa inangoja kiongozi ambaye ataleta watu wake pamoja. Ndio umeona sasa mimi nimeanza safari ya kuunganisha vijana pamoja. Sasa mimi mnaniuliza kwamba niendelee na hii safari? Vijana mnaniambia mnaendelee? Alafu vijana, nataka watu wa Jinja mkuwe na amani. Sitaki kukua ati nakuwa huko juu anasikia vijana wa hapa Jinja wameenda kwa duka fulani wameua mtu, wamefanya nini. Mimi nataka mkuwe vijana wazuri, ili ya kwamba wakati nitakuja kuwa rais ama mkutu mkubwa hii nchi ya Kenya, nitakuja kuona venye tunaenda mbele. Sawa sawa. So vijana wa hapa mnaniambia mtakuwa vijana wazuri. Hakuna mambo ya wizi. Mkiona mwenzenu ni mwizi, mnamkalisha chini, mwambie hii ujinga hii hatutaki. Na usipobadilika tutadili na wewe. Sawa sawa. That one is okay. Number 2, khwabere ndamakhuwa kabere mbu mundu achenda muno nabola mbu oh ODM ODM. Eshe barebe efe nga khwakampenanga Azimio babolanga mbu banyole shisala Treasury balarera Oparanya ta. Nano naye batushile banyola makhuwa ka Gen Z baruma expert. Babukule shisala sha shibali bamulaka bayile iwabo. Babukule shisala shali sha energy bamanya mbe shilikho bamama balanyola sitima banye bayile iwabo. Ne batokha lano esha Fuliza barerera Oparanya. Lano wirebe lirebo mbu munaba mundu achenda muno nabola ODM, ODM. Omundu komwene oyo, and I have announced today that we are going to punish leaders who are going to vie in that particular political party, not because they are bad leaders, but they are in a political party that doesn't have the interest of our people. Embore muluswahili, embolanga mbu, embore mbu omundu utsa khukhwema mushamesho, khulakha khumupira ikura, sikhuli nomubi tawe, lakini bali mushama shiuma interest ya bandu befu. Murashe mbola. Na mimi nataka niambie watu wa Jinja, nchi yetu ya Kenya saa hii imesomesha watu wengi sana. Imesomesha watu wengi sana. Saa hii hata mtoto wa maskini pia anaenda shule. Wale wa matajiri wakienda Amerika, wakienda wapi, wetu wa maskini hapa ama wetu watu wa chini wanaenda pia wanasoma hapa na wanapita mitihani. Na sasa tujiulize hawa vijana, hii yenye inakuja unaambiwa sijui kwenda sijui Saudia kwenda wapi, hiyo ndio maneno kwa uongozi wangu. Kama Mungu akisaidia aseme mimi ndio rais, sitataka kusikia. Tunataka tukue kama zile enzi za Moi ambayo industries zilikuwa kila mahali. Kulikuwa na hii ya Jinari, Kitinda, sijui kulikuwa na gani everywhere. Na tulikuwa tuna import kitu chochote kutoka nchi za Kenya, nchi za huko gaibuni. Lakini saa hii tuna import kila kitu. Ndio inafanya vijana wanakasirika. Tunaongeza taxes pale juu. Na kama tunaweza create job opportunities, alafu tuweke mtu aweke kidogo kidogo, hiyo itakuwa sawa. Than kuliko wale wachache ambao wako na payslip kidogo wamewekewa mizigo yote. Hiyo sio nchi ambayo tunataka. Na that's why mimi nasema ya kwamba kama vijana itafika mahali waseme Peter Salasya, tumeona kijana kama Traore wa Burkina Faso amelainisha ile nchi ya Kenya, ile nchi ya Burkina Faso. Wewe pia, kwa sababu 2027 wewe utakuwa na miaka 35 na utakuwa umequalify kuwa rais wa Kenya. Ni nini kwani yani siwezi kuwa rais wa Kenya? Kwani uwaziri shika na hapa? Erela. Eh? Manuka sasa bantu ya bado bose baralola. Eh? Ni balola kubado tukulle bana befaje. Sikura sina kuwaka patendele sio tena bana befu. Neja chiri mapema. Ni pamoja besi ni mtu mchapakazi. Kwa sababu mimi ni mtu serious na napenda jokes wakati wa jokes na wakati wa serious wa kufanya kazi nafanya kazi. Eh? Pangine kupara sasa efaneni kumbe kanenge saba to kunzo kama fura bana befu baje. Shabakati teta. Umanyi Nyasaye ndabolanga bantu bamyasisitse khumasaye musaye. Awulile siwa Nyasaye rakha khana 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 khubananga masikini khano. Khanyala khubaruka mana nabatsia khumasaye. Mana Nyasaye nakhonya within 2 years bale babolanga baye walitsinjira wakhetsarakho mapema. Munyola? Because leadership is about planning. It's about providing leadership. Na kama naweza panga hii constituency hii na hii masomo nilisoma Egerton University na nilikuwa chuo kikuu kama student leader, na maana najua kukaa na vijana, najua kukaa na wamama, najua kukaa na wazee, na najua kukaa na wa kanisa, na najua na kukaa na wale wa mambo mengine ingine na huko na huko na kwingine. Sasa muona? Eh? Sasa nataka mniombee watu wangu wa Matungu. Muranga, munipatie baraka ili ya kwamba nikienda kokote kote nikubalike. Hii safari ambayo tunaanza hapa, tunaenda mpaka Kisii, tunaenda mpaka Mombasa, tunaenda mpaka Kilifi, mpaka Kwale, tunaenda Mount Kenya, kote kote. Na mkiona mkiniona huko bolo mwana kuoyo. Eyo, akona kefu. Aho, isolao, ruka, lwana, kulilo. So kwa sababu tunaenda mbali. Tunaenda mpaka Malakisi, tunaenda mpaka wapi? Tunaenda mpaka Port Victoria, tunaenda mpaka wapi? Sasa tutakuja hapa tuongee mambo ya hapa, alafu tuende mbele. Sawa sawa. Bye. Asanteni sana, Mungu awabariki.